Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na darasa letu la kuweza kujifunza kuhusiana na Git na Github. Na katika video iliyopita, kama umekwisha angalia, tuliweza kufahamishana hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kufungua Github account, na nategemea hakuna ambaye ameshindwa kuweza kupata Github account na tayari kwa ajili ya kuweza kuendelea kujifunza kitu kingine. So leo katika video hii tutakwenda kutengeneza online backup katika Github. Katika Google Drive, kama unakumbuka, katika video mbili tatu zilizopita tuliweza kuona kutengeneza online backup ni rahisi sana. Tunaweza kudrag kodi zetu ama project yetu na kudrop ndani ya Google Drive yetu, na kufanya hivyo itakuwa tayari umeweza kutengeneza online backup. Nadhani kitu hicho tuliweza kukiona katika video mbili tatu zilizopita, namna gani ambavyo tuliweza kutengeneza online backup katika Google Drive. Just tulidrag na kudrop project yetu na tayari itakuwa imehifadhiwa katika cloud na utakuwa na uwezo wa kuipata popote pale ulipo katika device yoyote ambayo upo nayo, ambayo utakuwa na uwezo wa kuconnect na Google account yako, basi moja kwa moja utafika katika Drive na utaweza kuipata project yako na kufanya nayo kazi. Sasa ipo tofauti kidogo na katika Github. Kwa hiyo leo tutakwenda kuona jinsi ya kutengeneza online backup katika Github account zetu ambazo tumekwisha zitengeneza katika video iliyopita. Sasa vipi tutaweza kufanya hivyo kwa kutumia Github? Kitu ambacho tutakwenda kufanya ni kwenda kutengeneza repository mpya katika Github account zetu, na humo ndipo ambapo tutakwenda kuhifadhia kodi zetu. So baada ya kufungua account yako, huku juu kuna hii profile icon. Utakapo click utaletewa options mbalimbali. Utakuja utaklik katika hii sehemu iliyoandikwa your repositories. So utaklik hapo na itaweza kufunguka. Baada ya kuweza kufunguka, kisha utaklik katika button hii ya kijani ambayo inasomeka new. So utaklik hapa na hapa itakuhitaji uweze kuandika jina la hiyo repository ya kwako ambayo unaitengeneza. Kwa hiyo utaandika jina, unaweza kuandika jina ambalo linaendana na hiyo project yako iliyopo katika kompyuta, lakini pia unaweza kuchagua jina jingine, sio lazima likiendana na hiyo project. Lakini mimi nitapendelea nitumie hilo hilo ambao nitaita project kama ilivyo katika kompyuta yangu. Project ndio jina ambalo nitaiandika katika repository name yangu. Na baada ya hapo kuna description, unaweza kuweka maelezo kidogo kuhusiana na hiyo repository yako. Kwa sasa hatutaweza kugusia hapo. Na kisha kuna hichi kipengele hapa ambacho kinakuhitaji uweze kuweka kama ni public ama private. Je, hiyo repository yako unahitaji kila mtu ambaye yupo online katika internet aweze kuiona repository yako? Kama ni hivyo unaweka public, lakini kama unahitaji iwe private waweze kuipata na kuiona wale ambao utashare nao tu, utaweka private. Lakini kwa sasa tuweke hii public. Kisha katika hizi setting nyingine ama hizi option nyingine, acha hivi hivi default, kisha create repository kwa kuclick button hii ya kijani huku chini. Okay? So itatengenezwa repository yetu, na sasa tupo na repository mpya katika Github account yetu, na kama umegundua tupo na repository mbili. Tupo na hii katika kompyuta yetu. Kama unakumbuka nimekwambia unapoweka Git iweze kutrack change na vitu vingine katika project yako, basi moja kwa moja unatengeneza Git repository. Okay? Sasa tupo na repository hii ya kwanza katika kompyuta yetu, ambapo hii inaitwa local repository. Naomba uelewe, naomba unisikilize vizuri. Hii inaitwa kama ni local repository. Na huku katika Github tumetengeneza repository nyingine, na ndio maana nikasema tupo na repository mbili kwa sasa. Na kitu kingine ambacho kabla sijakisahau niweze kukupatia upate concept japo kidogo, fahamu kuwa kila tunapozungumzia kitu ambacho kimo ndani ya kompyuta yetu, manake toka katika Github account kwanza, njoo katika kompyuta yetu hapa ama katika kompyuta yako, tutakiita kama ni local, na ndio maana hii tukaiita local repository. Kwa hiyo hii ni local Git repository ama local branch yetu ama local version yetu ama local version history yetu. Yani kila ambacho kimo ndani ya kompyuta kwa sasa hatujakipeleka katika online backup yetu, basi tutakiita kama ni local. Kwa hiyo local repository.
Nadhani umeweza kupata hiyo concept. Lakini pia tupo na hii repository yetu ambayo tumetengeneza katika Github account yetu. Hii sasa inaitwa kama remote repository. So tupo na remote repository, tupo na local repository. So kila muda tunapoongelea kitu kutoka katika online tunaita kama ni remote. Kutoka katika kompyuta tunaita local. So tutakwenda kujifunza muda sio mrefu jinsi ya kuweza kuupload local repository kwenda katika remote repository. Kuweza kufanya hivyo, tutakwenda kufungua command line yetu ambayo kwa wale wanaotumia Mac OS wanaweza kufungua terminal. Sisi tunatumia Windows, wacha tufungue PowerShell ambayo tumezoea kujifunza katika sehemu ya kwanza tulipokuwa tunajifunza Git. So moja kwa moja utakuja hapo utasearch tu PowerShell na utaifungua PowerShell. So baada ya PowerShell kuweza kufunguka, kitu cha mwanzo cha kukumbuka ni kuweza kubadili folder ama directory na kwenda katika ile project yetu, ndani ya project yetu. Nadhani vitu hivi tumeshajifunza sehemu ya kwanza. Ni muhimu kuweza kuzingatia hiyo kwa sababu tutakwenda kurun command za Git tukiwa ndani ya hiyo project yetu. So hapa mimi nita change directory hadi kufika katika hii folder yangu ya project yangu ambayo ipo katika desktop. So mimi najua path yangu hadi kufika katika hii folder. So cd change directory, nitaweka mimi simple, nitaingia katika kwa kuweka hii, nataka niandike path nzima. So nitaandika mimi path yangu inaanza na OneDrive, kisha inafuatiwa na desktop, kisha inafuatiwa na project, jina la hiyo project yangu ama folder yangu. So project hii hapa, nikiclick enter tayari nimeshaingia, na hata nikiandika dir kuweza kuangalia kilichomo, naona kile ambacho kimo ndani ya hii folder yangu, hii project yangu. So tayari mimi nimeshafika katika directory ambayo nahitajika kuweza kufika ili zile git command kuweza kuzifanyia kazi tukiwa humu ndani ya project yetu. So baada ya kuingia katika ile project yako, step inayofuata ni kuweza kuadd linki kati ya remote repository yetu na local repository yetu, kwa sababu kumbuka sisi tunahitaji kuchukua hii local repository kuipeleka katika remote repository yetu ndani ya Github account yetu na kutengeneza hiyo online backup. So tunahitajika kuweza kulink kati ya remote repository yetu ambayo tumeitengeneza katika Github account yetu na hii local repository. Na kuweza kufanya hivyo tunaweza kutumia git command, na command ya kuweza kufanya hivyo ni hii ambayo naiandika hapa. So andika command hii git remote add. Okay? Then hapa kinachofuata baada ya add tunahitajika kufanya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kuipatia nickname hii remote repository yetu. Kwa hiyo unaweza kuipa jina lolote lile unalohitaji wewe, lakini nadhani itakuwa vizuri kama tukiiita origin. Okay? So unaweza kuita jina lolote tu hiyo remote repository yako. Mimi nitaita origin. Baada ya hapo, kitu kinachofuata cha pili ni kuweka URL ya repository yetu ambayo tumeitengeneza katika Github account yetu. So tutaingia katika Github account yetu katika repository yetu tuliyoitengeneza moja kwa moja. Kwa mfano mimi hapa nitakuja katika Github account yangu, repository niliyoitengeneza tayari hii hapa. Okay, unaona hii project ndio ambayo nimeitengeneza. So utaingia, baada ya kuweza kuingia hapa kuna hii URL ambayo inahitajika kule, tunahitaji kuweza kuicopy, na hakikisha kama ipo katika SSH hapa isianzie na git. I mean kama ipo hapa click katika HTTPS. Zingatia kitu hiko. Okay? Baada ya hapo utaicopy hii Control C baada ya kuhighlight na kuicopy, ama unaweza kuclick hapa na ukaicopy moja kwa moja. Then baada ya kuweza kufanya hivyo, ni muda sasa wa kuweza kuipaste hapa katika command line yetu mbele ya origin, nickname ya remote repository yetu utaipaste hapa. So nita right click na tayari imekuwa pasted tayari. Unaona mstari huu ndio ambao utahitajika kuweza kuandika ili kuweza kulink remote repository yetu na hii local repository ya kwetu. So baada ya kupaste URL, click enter. Na sasa hii local repository yetu imekuwa link na remote repository yetu. Na kuweza kucheki hilo tutatumia command hii hapa ambayo naiandika. So utaandika git, then utaandika remote, kisha uta click enter. Umeona tayari inaonekana ile nickname ambayo tumeipa. So Git remote command hii inatupatia sisi list ya remote repository ambazo tunafanya kazi nazo kwa sasa, na hapa tupo na hii moja tu ambayo ni origin. Na sasa unaweza ukaona ama kuangalia jina, na kama utataka details zaidi kama vile URL, basi unaweza kutumia command hii ambayo unaona hapa git remote minus ama dash v. Hii itakupatia jina la hiyo link ambayo umeifanya ama nickname ya hiyo remote repository yako, na vile vile itakupatia na URL kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kutumia hiyo git remote tu ama ukatumia git remote dash v ukaweza kupata more info. Na hii dash v inamaanisha ama inasimama kama ni verbose, ikimaanisha ikupatie details zaidi. Na kama ikitokea unahitaji ku remove link katika remote repository, ni kuandika tu git remote remove origin. Kwa mfano unahitaji, let's say, wacha nikufahamishe kabisa, tunahitaji kuondoa hii remote repository ambayo tumeitengeneza hapa. Tunahitaji ku remove hii link iliyopo baina ya local repository yetu na ile remote repository. Kuweza kufanya hivyo ni just kwa kuandika tu git, ukaandika remote then remove. Okay, click enter hapa. So unaona imetudai ile nickname ama lile jina la hiyo remote repository yetu. Kwa hiyo utarudia hapa git remote remove na utaandika hiyo jina la hiyo remote repository. So mimi nitaandika origin, ndio jina ambalo niliipatia, na niki click enter na tayari itakuwa imeondoshwa ama imefutwa. Ili kuweza kuona ukitumia zile command tu git remote, utaona sasa hivi haituletei jibu lolote kwa vile hakuna remote repository yoyote ambayo tumeitengeneza hapa. Lakini pia hata ukitumia ile ya dash v nayo ni hivyo hivyo, huletewe jibu lolote kwa sababu hakuna remote repository yoyote ambayo tumeitengeneza hapa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuiremove pia. Nimehitaji kufahamisha tu hapa ili uweze kufahamu kabisa. Sasa wacha tutengeneze tena, unaweza ukastop video hii na ukatengeneza mwenyewe. Hapa git remote add jina la hiyo remote repository yako ambayo unahitaji kui add ama kulink na local repository yako, na kisha ukapaste ile URL ambayo inaanziwa na HTTPS ambayo unaipata katika hii GitHub account yako huku kwa kuja kucopy hii hapa URL. So uta click enter kuweza kutengeneza tena, kwa vile niliweza kuiremove na tayari tumeweza kutengeneza hiyo remote repository yetu, tumeweza kuzilink hizi repository zetu mbili. So kinachofuata, kwa vile tayari tumesha link remote repository yetu na local repository yetu, sasa ni muda wa kutuma ama kuupload kodi zetu kutoka katika local repository kwenda katika remote repository. Tunapo upload kodi zetu kwenda katika Github, hii inajulikana kama ni pushing kodi zetu katika Github. Kwa tunatumia hiyo push. Katika tutorial itakayofuata tutafahamishana jinsi ya kudownload kodi kutoka katika Github, ambapo hiyo inajulikana kama ni pulling. So kuna push na pulling. Kuna kusukuma kodi zetu kutoka katika local repository kwenda katika remote repository, na kuna kupull, kuvuta kodi zetu kutoka katika remote repository kuja katika local repository yetu. So tutakwenda kufahamishana katika video ijayo jinsi gani ya kuweza kupull, lakini kwa sasa wacha tuweze kuona jinsi ya kuweza kupush Github kutoka katika local repository yetu. Kitu cha mwanzo ambacho tutahitajika kuweza kufanya kabla ya kuweza kupush ni kuweza kuconfigure Git pamoja na Github username yetu. Kwa sasa mtu pekee ambaye anaweza kupush katika remote repository ni mtu aliyetengeneza ambaye ni sisi hapa. So hiyo itabidi kuweza kuiambia Git kuwa ni sisi. Kwa hiyo kuweza kufanya hivyo tutatumia command hii ambayo ni git, kisha utaandika config, sababu tunaenda kuconfig, utaacha space, utaandika dash dash mbili hizo global na itafuata neno credential, okay, dot username, then utaandika username yako ya GitHub account yako. Mimi username ya GitHub account yangu ni Mohamed Hafidh. Sasa wewe sijui umetengeneza username gani ulipokuwa unafungua GitHub account yako. Hiyo ndio ambayo unahitajika kuweza kuiweka hapa, na utaifungia double quotation. Baada ya hapo uta click enter.
So baada ya hapo kitu ambacho kinafuata ni kuweza kupush kodi zetu kwenda katika Github. So tunahitajika kuweza kurun command hii ambayo ni git push, na tutahitajika kuiambia Git vitu viwili. Kitu cha mwanzo ni kuiambia remote repository gani tunahitaji kuweza kupush, kwa sababu tunaweza kuwa na remote repository zaidi ya moja hapa. Sisi kwa vile tumefahamishana moja tu, lakini unapofanya kazi zako unaweza kuwa na remote repository zaidi ya moja katika hiyo project. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kujua ipi ambayo unahitaji kwenda kupush kwa muda huo. Kwa hiyo itatubidi tuweze kuiambia Git ni repository ipi ambayo tunahitaji kwenda kupush. Na kumbuka kule mwanzoni tuliweza kulinki Github repository yetu na tuliiita kama ni origin. Kwa hiyo tutakwenda kupush ile repository yetu ambayo tumeipa nickname ya origin. So utaandika hapa jina la hiyo remote repo yako, sisi tuliweza kuita origin kama hivi. Na kitu cha pili ni kuiambia Git ni branch gani ya commit zetu ambayo tunakwenda kuipush. So acha turudi nyuma kidogo, acha tufute kwanza huu mstari wa kuweza kupush. Turudi nyuma, kuna vitu tuweze kukumbushana hapa. Kama unakumbuka katika sehemu ya kwanza tuliweza kujifunza kuhusiana na hiki kitu branch. Kama unakumbuka, ukihitaji kuweza kuona branch ambayo upo nayo katika hiyo local repository yako, tuliweza kuona katika sehemu ya kwanza kule ya tulipokuwa tunajifunza Git. So tulikuwa tukiandika git then inafata log, kisha tunaweka dash dash all dash dash graph. Command hii itakwenda kutupatia ile graph ya branch zetu ambazo tupo nazo katika hiyo local repository yetu. So nikiclick enter hapa, unaona tayari naoneshwa hapa commit ambazo tuliweza kufanya, na hii tunaita kama ni branch huku pembeni kama unaona. Kwa wale ambao wameangalia sehemu ya kwanza tuliweza kuona hizi branch, tuliweza kuona kuna branch mbili, tukaweza kuiondoa ile branch nyingine, na kama hivi unavyoona sasa hivi project yangu ipo na branch moja tu, lakini kuna commit zaidi ya moja ambazo tuliweza kuzifanya katika hii branch yetu. Na branch huwa ina jina. Kwa mfano ya kwangu mimi inaitwa master. Okay? Inategemea na version ya Git uliyokuwa nayo. Inawezekana ya kwako pengine hapa inasoma main, lakini version ya sasa inasoma master. Kwa hiyo hii branch yangu inajulikana hivyo. So cha kuzingatia, jua kuwa tunapopush kodi zetu Github, hatui tunazituma kodi tu, lakini pia tuna push commit history yetu. Naomba ufahamu kitu hicho. Na huwa hatupush commit zote, hapana, haipo hivyo. Huwa tuna push branch moja ya commit kwa muda mmoja kwenda katika Github, na ndio maana tutatakiwa kuweka git push, kisha tutaweka jina la ile remote repository origin mfano, na alafu tutaweka branch name yetu. Sasa turudi tena katika ile command yetu ya kupush. Kwa hiyo hapo kuweza kutoka katika branch uta click to Q, then baada ya hapo acha ni clear screen yangu, clear screen. Turudi sasa command yetu ya git push, okay, then origin remote repository yetu, muhimu sana kuzingatia jina. Then baada ya hapo tutaweka ile branch name yetu ambayo ni master. Nadhani utakuwa umenielewa. Kama hujanielewa vizuri, unaweza kurudi katika sehemu ya kwanza ukaenda kujifunza ama kukumbuka zaidi kuhusiana na git branch ama commit ambazo tulikuwa tunajifunza kule katika sehemu ya kwanza. So baada ya kuweza kufanya hivyo, uta click enter. Okay, so ita pop up box hii ikikuhitaji kuweza kuconnect na Github account yako. Kwa hiyo moja kwa moja hapa kuna njia kadhaa ambazo unaweza kuzitumia. Okay, kuna browser ama device yako unaweza kutumia hizi, ama unaweza kutumia token wewe mwenyewe tu, njia ambayo unahitaji kuweza kuitumia. Pengine una access token yako ambayo inapatikana katika Github, unaweza kuweka hapa na ukaweza kuconnect na Github account yako. So utaconnect hapa, wacha sisi tuweze kuconnect kwa kupitia njia hii hapa, sign in with the code. Okay, tumeletewa hii hapa device authentication box nyingine ambayo tumeletewa na hizi code. So inachohitajika hapa ni kuclick hii link hapa chini, itafunguka katika browser na hizi code tutazicopy na kwenda kuzipaste huko. So tuta click kama unavyoona inafunguka na itatuletea sehemu ya kuweza kupaste hizi code ambazo tumepatiwa hapa. Lakini kabla ya yote tutachagua hiyo account ambayo unahitaji kusign in. Kwa hiyo uta continue, mimi hii hapa Mohamed Hafidh.
Then kodi hizi ndizo ambazo zinahitajika kuweza kupestiwa hapa. Kwa uta copy na utaweza kupaste hapa na uta click button hii ya continue. Okay, kuna maelezo hapo unaweza kusoma. Then baada ya hapo uta click authorized Git ecosystem. Tayari, congratulations, you are all set, your device is now connected. Okay, baada ya hapo huku itaweza kuwa pushed katika remote repository yetu. Wacha tuweze kuona hapa, kama unavyoona tayari imepushiwa ama imepelekwa zile kodi zetu katika hii local repository yetu, katika hii project yetu tayari zimepelekwa katika remote repository yetu ambayo inapatikana katika Github account yetu. Ili kuweza kuona, unaweza kuja katika Github account yako na utaona sasa hivi ukirefresh hapa ile repo ama repository ambayo tumeitengeneza ya hii project, unaona sasa hivi tayari kuna folder na files ambazo zilitoka katika hii project yetu katika computer local repository na kuletwa katika remote repository, huku tayari tumeweza kupush. So hicho ndio kitendo cha kupush kinavyoweza kufanya kazi, na tayari sasa hivi tunaona kuna folder files ya hii remote repository yetu ambazo zimekuja kutoka katika local repository yetu. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kupush kodi zako kwenda katika ile remote repository ama kwenda katika account yako ya Github ambayo ndio hiyo online backup ambayo tunaitumia kwa ajili ya Git. So hadi kufika hapa nadhani sote tumeweza. Kama kuna mtu yoyote amepata error, kuna kitu ambacho kimejitokeza ameshindwa kufanya hivi ambavyo tumefanya hadi kufikia hapa, basi anaweza kuniambia katika sehemu ya comment na tukaweza kusaidiana, ili tutakapoendelea mbele tusimwache mtu yoyote nyuma. Kila mmoja wetu awe tayari ameshafanya kile ambacho tumekifanya katika video zinazopita. So asante sana, like video hii, share na wengine, subscribe channel yangu ya YouTube na usikose mwendelezo wa hiki ambacho tunajifunza. Katika video inayofuata nadhani tutakuja kujifunza sasa kuhusiana na pull. Tumesema kuna push and pull. Push ndio hiyo kutoa katika local repository kuipeleka katika remote repository, kutoka katika kompyuta yetu kuipeleka katika Github. Lakini pull ni kutoka katika Github kwenda katika local repository yetu katika kompyuta yetu na kufanya kazi zetu. So asante sana, tukutane wakati mwingine.